Si mchezaji wa Yanga wamemsajili.
Hili sio geni kwako.
Bala Conte, mchezaji wa Yanga wamemsajili huyo.
Kumbe wa Yanga.
Wamemsajili.
Inasemekana bana nyie mpaka dakika za mwisho mchezaji mlikuwa mnamuania sana mkamkosa, mkono haufiki.
Subiri wakati ukifika. Utajua kama Bala Conte yuko Lunyasi au yuko kwa jamaa walipomsajili Bada wa Boshen. Maana wale wanasajili watu Boshen. Kila mchezaji wamemsajili, mwisho wa siku anaondoka sehemu nyingine. Kwa hiyo kama Bala Conte, Musa Bala Conte.
Kumbe unamjua Shabani.
Musa wa nyuma mwiko.
Unamjua? Vitu vyake unaviona?
Wamemsajili, wameenda kusajili hewa.
Ewa.
Hata yuko wapi?
Wenyewe sio shapeleka paka ofa kule.
Ofa nini? Huwezi kupeleka pesa ya mahali kwa baba wakati mwanamke hajakutaka. Yaani wewe unakuwa chizi fresh.
Ila nyie mara kadhaa hivi madili waga mnapishana nao Shabani.
Madili gani?
Kama haya kugombania wachezaji.
Mchezaji gani tuliomtaka sisi tukamkosa, niambie? Pacome tulimtaka Simba?
Mkamkosa.
Kiongozi gani alisema au kwenye peji gani alisema Pacome anamtaka Simba?
Viongozi
Mashabiki walimtaka Pacome Zouzoua. Ila viongozi na benchi la ufundi wa kipindi kile mwalimu hawakumhitaji Pacome. Hivi Simba amemtoa Ayubu Lakred Morocco kwenye ligi bora, kwenye nchi ambayo ndio imecheza nusu finali ya kombe la dunia Afrika. Wamemtoa Ayubu Lakred na timu ya taifa ya Morocco kadaka. Tutamshindwa mchezaji kutoka Ivory Coast? Tumieni akili basi.
mnawashindwa sana Shabani.
Tumemshindwa nani? Hayo maneno ya propaganda watu wanatengeneza.
Hii master
Sikiza nikwambie kitu bwana. Tunayowataka na ndio wanayekuja kwenye klabu yetu. Wanayowataka mashabiki hao si sisi, sio asili yetu. Kwa hiyo kama mashabiki wana timu yao labda wenyewe wanaoitaka, sawa. Ile wapo wa mashabiki wengine walikuwa wanataka Aishi Manula abaki. Viongozi wamemfanyaje?
kaondoka
Wametuletea Pinpin, uongo. Pinpin sio bora.
kwa Manula.
Basi watu sio bora.
Bora ana clean sheet.
Sio clean sheet. Pinpin ndo katucheza fainali ya kombe la shirikisho. Aishi toka kacheza Simba hata kama katufanyia mazuri, kashatufikisha fainali ya shirikisho. Kwa hiyo viongozi ndo kazi yao. Kwani Pinpin wamemwona mashabiki, wamemwona viongozi na benchi la ufundi?
Viongozi
Basi watulie, wakati ukifika wataenda kuambiwa. Simba sio klabu ya pombe bwana, klabu ya mpira.
sio klabu
Ya pombe ni klabu ya mpira. Kwa hiyo hao wanaosema acha waseme. Wakati ukifika kutangaziwa vyuma vinavyoshuka, bahari itasogea mpaka Dumila.
bali
Itasogea mpaka Dumila. Msemaji zikasema Morogoro, nasogeza kidogo Dumila pale.
hao maneno yanaumiza sana mashabiki wa Simba Sport Club.
Yanawaumiza vipi wakati huo watu wanalaghaiwa na nini?
Wanalaghaiwa nayo maneno.
Wao tu kwa mambo yao yalivyo. Mtu mpaka leo anatafuta maisha ili apate hata kibanda cha chumba kimoja, kibanda cha nani, yaani kibanda chumba kimoja hata kama iwe kama kituo cha polisi, lakini hana. Mbona kila siku anaenda kutafuta? Kwa hiyo kuna kupata na kukosa, lakini mbona ikikosa Simba tu inakuwa maneno mengi?
Ila hayo maneno yamekuwa ni maneno endelevu hayo.
Miaka mingapi? Miaka mingapi?
Naambiwa anakuja mchezaji SGR.
Nani?
Mchezaji nani?
Nani? Sasa Budo mchezaji mbaya SGR. Katika fainali ya kombe la shirikisho mbele ya watu wa maana wakina nani sijui, Budo ndo mchezaji bora ile mechi.
Ile SGR ilikata mapema, imekuja kurudi dakika za jioni.
Nani? Ndio anapokuwa.
SGR umeme hamna.
Msikiza nikwambie. Juzi PSG wambeba vikombe karibia vyote Ulaya. Juzi mmemwona yule kapteni wa PSG ambaye ndo anaharibu umeme pale katikati. Umemwona yeye? Ndio mpira unavyokuwa. Kuna siku inaenda inakataa. Au sio bwana? Yaani kama unavyojiona wewe unatoka nyumbani kwako ukaenda kutafuta riziki, alafu riziki ukafeli, lakini unarudi unaenda tena kesho. Kwa nini usilale ukasema mimi nisiende tena? Waache maneno ya porojo. Tajiri kasema kasikia kelele nyingi sana.
Tajiri
Kasikia kelele nyingi sana, lakini kelele zote amezitia kapuni, yeye anasonga mbele na Simba. Tajiri songa mbele na sisi tunaojielewa.
Shaba
Wale kahawa wale mpaka zinaingia katika ubongo wale tajiri tia huku kwenye kapu, alafu wewe tajiri songa mbele. Sisi tunaunga mkono vitu vinavyoeleweka.
ya tajiri.
Ndio maana tunaunga Jayrutty, ndio maana tunaunga Mokola.
Basi.
Hao ndo. Sasa mwenyewe anatoa hela bilioni 87 kasema kalizikwa na mafanikio. Wewe unakunywa kahawa inaingia katika ubongo unasema mafanikio hujalizika nayo.
Ila wenyewe ndio wananunua jezi.
Wenyewe wananunua jezi ngapi? Jezi ngapi?
Wananunua jezi.
Toka umeanza kununua jezi hata milioni 2 imefika thamani yake.
Ila mapenzi.
Tajiri katoa bilioni 87. Sikiza nikwambie kitu. Mpaka tumeipenda hii timu kwa sababu tajiri kati ya hela. Kama ingekuwa unanunua jezi tu hapo hamna mtu aliyotia hela, wewe ungenunua jezi. Kwa hiyo yule aliyotoa hela nyingi si ndio ana thamani. Tunamheshimu tajiri. Shikamoo baba Mohamed Dewji.
Inasemekana kulikuwa kuna kampeni za chini chini kumtoa tajiri, ndio maana tajiri akatoka hadharani.
Maneno ya vijiwe vya kahawa zishaingia kichwani hizo. Hayo maneno yao wanatengeneza zengwe. Ila hawa wanaotumika wote wanatumika. Simba hatujai kumkataa Mohamed Dewji. Hayo maneno ya vijiwe vya kahawa.
Hakuna, sikiliza, Simba ni taasisi ambayo inaongozwa. Mkutano gani wa klabu ya Simba imemkataa Mohamed Dewji?
Ni kwamba kuna za chini chini
Za chini.
Sio za chini, za wapi, za vijiwe vya kahawa. Simba kila kinachofanyika kinafanyika katika mkutano mkuu. Mkutano gani mkuu Simba amemkataa Mohamed Dewji?
Hamna, kwa kuna kampeni chini.
Basi achana na vijiwe vya kahawa, uliza maswali ya msingi. Hayo maneno ya vijiwe vya kahawa kaulize wenyewe wanaokunywa kahawa.
Mmoja kati ya mashabiki zenu wa Simba mkubwa sana, Mwijaku, ashaye kusema kwamba anamhitaji Silent Ocean aje pale Simba.
Mwijaku mshabiki wa Simba? Lini wewe toka lini? Mwijaku ni mshabiki wa Simba?
Mshabiki wa Simba
Kumuona yule yule comedy wana wa Simba yule sio mshabiki, wala sio mwanachama.
Na kwenye kampeni zenu nyingi,
Yule si anakuja si kama comedy kwa sababu ana kivutio.
kampeni zenu nyingi sana.
Unajua watu wanapenda lile limwili la Mwijaku lile. Akikimbia hivi watu wanaona raha. Kwa hiyo kama comedy anakuja anachangamsha. Kwani ngoja kwenye matamasha ya Simba hamna watu wa Simba, hamna watu wa Yanga ambao walikuja.
walikuja
Msaga Sumu sio Yanga. Hajaimba tamasha ya Simba sababu watu walikuwa wanapenda nyimbo. Kwa hiyo hata Mwijaku watu wanapenda mwili wake ule. Lakini yeye sio mshabiki, sio anayetuamulia sisi maamuzi.
anawafurahisha.
Simba Sports Club maamuzi yake yote yanafanyika katika mikutano. Kwa hiyo mikutano ya Simba ndio inaamua. Mkutano wa Simba ndio umempitisha mwekezaji Mohamed Dewji. Sio vijiwe vya kahawa. Ndio maana mpaka leo tunasimama naye. Na hata hayo maneno anayosema, hamna hata sehemu moja watu walipokaa ya maana kwenye tawi au kwenye nini wakasema yule Mo aondoke. Niambie tawi gani wamesema? Vijiwe vya kahawa. Kahawa ikishapanda kichwani katika ubongo inachanganya ule uchungu na weusi, ukichanganya na rangi ya ubongo basi unakuwa kama mweu.
Shaba
Nani? Hatumuogopi mtu atoa hela, unamuogopa.
tajiri analindwa inasemekana.
Tajiri ndio katufanya mpaka tumekuwa nafasi ya 5 katika ubora.
Kama mnashindwa kumwambia ukweli.
Ukweli gani? Niambie wewe kwa mfano ukweli gani?
Kama kuna malalamiko, mwenyekiti wenu msemaji wa mashabiki alishawahi kusema kwamba tajiri anakuwa baili, kuna muda anasusa, kuna muda anatoa.
Tajiri yuko Dubai bana.
Mwenyekiti wetu gani?
Si mwenyekiti?
Nani? Mwenyekiti gani? Ongeza sauti, uliza swali watu wasikie. Mangungu kuna siku alisema tajiri atoe hela.
Mashabiki wa Simba baadhi wanasema kwamba ameambiwa
Usiniulize habari za mashabiki, mimi mwanachama.
wanachama.
Mwanachama mwenye namba kadi 0585 585.
Mwanachama.
Mwanachama klabu ya Simba. Unauliza habari za mshabiki, alisema mshabiki Simia atali. Ndio maana nakwambiaje kitu cha Simba kinaenda kujadiliwa katika mkutano mkuu. Unauliza habari za mshabiki, nyinyi waandishi wa sasa hivi hamjajifunza au huko mnaposoma mnasomea nini? Kwa mfano, unaniuliza swali la mshabiki hapo mimi mwanachama. Hivi mshabiki gani ambaye kaamua maamuzi ya klabu ya Simba? Niambie wewe, mkutano gani wa mashabiki ambao umeamua maamuzi ya Ndio wala maoni, lakini yanawezekana akawa maoni yao sawa au sio sawa.
Ila wana maoni mashabiki. Maoni yao yanafanywa kazi.
Ndio maana katiba yetu inasema iwapo mtaomba mkutano mkuu au chochote, iwapo viongozi wataona unafaa na ndio watafanya. Sasa mshabiki anakuja, hatukatai ushauri wa mashabiki. Sababu hata katika matawi unakuwa mshabiki ndio baadaye unakuwa mwanachama. Lakini sio mshabiki aliongelee klabu. Leo mtu anaiongelea klabu kwamba kuna watu wanataka kumtoa Mo. Nyinyi mmeona kikao gani kimekaa watu wanataka kumuondoa Mo? Hayo maneno ya uchochezi na ya chuki.
Maneno ya uchochezi.
Na hayo maneno ya chuki na yale kahawa ishapanda katika ubongo.
Shabani, tumwangazie Jeruti alitoa ahadi, alisema msimu kama msimu atakuwa na option ya kusajili mchezaji ambao wanachama mtakuwa mnamhitaji nyie kama wanachama. Ndio kipindi chake hichi Shebi. Watu wanazungumza inawezekana lisifanyike hilo jambo.
Swali jepesi sana, uliza maswali magumu.
Sasa ndio hilo
Anauliza swali Jeruti alisema atasajili wakati sasa hivi Simba kwa kuna usajili. Ndio maana mimi nakwambia nyinyi waandishi hamna maswali ya msingi. Sikiza nikwambie kitu. Yaani niulize swali mimi ili jasho linitoke.
sasa si ndio hilo
Swali la Jeruti kasema, kashaingia mkataba kwa na Simba. Jeruti kasema katika usajili anafanya nini?
atasajili.
Sasa hivi usajili umeisha bado?
Si ndio usajili?
Kwa hiyo atangaze na spika, leo mimi nimemsajili Shabani, mimi leo nimemsajili Musa. Kweli inawezekana kwa kitu?
Wewe Shabani, favorite mchezaji wako ambao unampenda kama mwanachama Simba?
Mwalimu Fadlu Davids na ndo anajua na akashapendekeza. Katika wachezaji hao ambao alopendekeza Mwalimu Fadlu, Jeruti naye katia mule wachezaji wake atakaowaingiza kama ahadi alivyosema. Wakati ukifika tutaenda kuambiwa kwenye sehemu zetu tunapojua za kuambiwa.
Wakati ukifika
Tutaambiwa kwenye sehemu zetu tunazoenda kuambizana kwamba sasa hivi Simba tumefanya hili na hili. Alafu baadaye semaji langu Ahmed Ally litakuja kutomboka, litazungumza bwana kuna hili na hili, kuna swala hili na hili. Kwa hiyo kwa sasa hivi swala la Jayrutty linafanyika kwa sababu usajili bado unaendelea. Sasa hivi tuko kwenye thank you. Kwenye welcome bado. Ikifika katika welcome Ndio Jayrutty na yeye atakuwa kashaweka mchezaji wake na kila kitu kitaenda vizuri.
Anatia welcome.
Atatia welcome na yeye ndo pale atakapoambiwa kwamba kuna vyuma vimesajiliwa, lakini na Jayrutty naye katia mkono wake.
Shukrani sana.
Nashukuru.